Vision TV, bridging ideas to reality.
Jina langu naitwa Mr. George Buchafwe, ni mkurugenzi mbunifu wa kampuni ya Star Natural Products Company. Kampuni ya Star Natural Products Company ni kampuni bunifu ambayo inashughulika na utafiti. Kama ulivyoona kwamba utafiti tulioufanya katika kipindi hiki cha Sabasaba ni kwa ajili ya kuleta mashine za wajasiriamali. Tanzania tunalo soko kubwa sana la sabuni. Tanzania tunalo soko kubwa sana la bidhaa mbalimbali za mafuta. Kwa maana hiyo tumeweza kuleta mashine ya kutengeneza sabuni ya maji ambayo mashine hii inatengeneza shampoo, shower gel, hand wash na pia inatengeneza multipurpose na pia inatengeneza na disinfectant. Na katika mtindo huu hii mashine ina uwezo wa kuzalisha lita 600 kwa siku moja. Kwa hiyo tunasema kwamba mjasiriamali utakuwa umejikomboa kwa gharama ndogo sana ambayo ni milioni 6, lakini pia tunakupa na mafunzo namna ya uzalishaji wa bidhaa bora. Na tukitoka hapo, kama unavyoona, tumeweza kuja na mashine ya kutengeneza sabuni ya kipande ambayo inaanzia kutoka kwenye mixer, extruder pamoja na meza yake ya kukata. Hii ni eneo la kukata mashine sabuni, na kama ulivyoona watu wamefika hapa ili kuweza kupata matokeo mazuri ya vitu kama hivi. Kwa hiyo hii ni sabuni ambayo imetengenezwa na bidhaa zetu na kutokana na mafuta ya mchikichi ambayo ni mafuta yenye bei nafuu. Na kutoka hapo tunaendelea vizuri kwamba Tanzania tunaweza, na Tanzania ni kitu ambacho tunajivunia kwa kuwa na bidhaa za asili ambazo bidhaa za asili hizi zinaweza kutumika katika jamii yetu na hatimaye Watanzania wakawa wamejipatia kipato. Tunahitaji Watanzania kuamka na hata kuunga juhudi za Mheshimiwa Mama Samia, mama yetu, mama kipenzi anayetaka Watanzania waweze kuendelea vizuri zaidi. Na ukitoka hapa kama unavyoona tunayo mashine extruder ambayo hii mashine inauzwa milioni 11. Hii ni seti moja ambayo inauzwa bei hiyo. Hii ni bei ndogo kwa ajili ya wajasiriamali wadogo waweze kuzalisha bidhaa bora na hatimaye kuweza kufanikiwa katika maisha. Unafunga pale nyumbani kwako, tunakupa elimu, tunakupa mashine na hatimaye unaweza kuzalisha bidhaa bora za asili na kujipatia kipato. Na inaweza kuhudumiwa na watu watatu ambao kama unavyoona wataalamu hapo wanaendelea. Lakini tumekuja na mashine ya kuzalisha mchikichi. Mashine hii ni tunaita extractor mashine. Hii mashine inazalisha mafuta pipa 5 za mafuta ya mawese kwa siku moja. Kwa hiyo tunasema kwamba Tanzania, kwa kuwa zao la mchikichi limekuwa zao la kimkakati, tunajua kabisa kwamba sasa hivi ndio kipindi ambacho tunaweza tukaendelea na kuinua uchumi wa Tanzania. Uchumi wa Tanzania unahitaji wa Tanzania wenyewe. Hatuna mjomba atakayekuja kutusaidia. Chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu, jemedari mchapakazi anayeona thamani ya Tanzania na kuona watoto wake wanavyochapa kazi na yeye anafurahi. Kwa hiyo tumekuja kimasomaso Sabasaba ili kuhakikisha kabisa kwamba tunaweza kufanya nini kwa ajili ya kuunga juhudi nzima za kupata uchumi na juhudi za kuweza kuhakikisha kabisa kwamba Watanzania wanaweza kujipatia kipato kwa kutumia teknolojia yetu ya hapa ndani. Kama unavyoona hii mashine unaweza kufunga mahali popote, unaweza kufunga kwa sababu haitumii umeme, inatumia diesel horsepower 20. Unaweza kufunga hata kijijini tu na ukazalisha mafuta, na tumefanya hivyo. Hizi mashine tumeweza kuwapelekea watu mbalimbali kama huko maeneo ya mikoa ya Pwani, Kigoma, Morogoro na hata maeneo ya sehemu zingine ambazo zinapatikana mchikichi. Shime tunaambia Tanzania, lima mchikichi kwa afya bora, lima mchikichi kwa kipato. Eka moja unapata lita 1000. Baada ya hapo unakuwa na maisha mazuri. Tunategemea Watanzania kwamba baada ya muda tutakuwa na maisha mazuri, na tukifanikiwa hivyo tutakuwa tumeweza kulipa kodi, mapato na hatimaye kuweza kuona familia zetu zikiishi maisha mazuri na ya kupendeza. Hongera SIDO, hongera Tanzania, hongera Mama Samia.